Angalia namna ambavyo copper 2 sulfate inavyoandaliwa maabara. Na haya ni mahitaji ambayo tunatumia kwa ajili ya kuiandaa copper 2 sulfate. Tuna hii ambayo ni dilute sulfuric acid, tayari tumesha dilute, tumechanganya na maji hii, na pia tuna hii black powder ambayo ni copper 2 oxide ambayo tunatumia kwa ajili ya kuitengeneza hii copper 2 sulfate. Na hizi ni reagent ambazo tutatumia kuthibitisha, maana tayari tumeshazitengeneza kutokea kwenye kemikali zetu hizi tulizonazo hapa. Hizi kemikali tumeshazitengeneza, tumetengeneza solution zetu hii. Hii ni barium nitrate ambayo tutatumia kutestia ni kweli solution yetu ya copper 2 sulfate tuliyoitengeneza ni kweli ni yenyewe, na hii ni potassium ferrocyanide ambayo tutatumika au tutaitumia hii kuthibitisha uwepo wa copper kwenye hii solution yetu ambayo tunaenda kuiandaa sasa hivi. Tutaanza kwa kuweka dilute sulfuric acid kiasi kidogo. Tutaweka kiasi cha hii chumvi ambayo ni copper 2 oxide ambayo ni black powder, tunaiona hapo. Tutaimimina humu kwa kiasi kidogo. Tunaona mchemko unaotokea humu ndani, kuna mapovu yanatengenezwa humu ndani tunapoendelea kuiweka hii. Hapa tuko tunaiandaa copper 2 sulfate. Tunaanza kuona kuna blue unaanza kuja kufumika, kuna blue unaanza kufumika, blue unaanza kufumika katika chumvi yetu hii. Blue unaoenda unafumika hapa, hii ni copper 2 sulfate ambayo tunaitengeneza hapa. Unakuja blue kwa kutumia chumvi hii ambayo ni black, tunaichanganya na hii dilute sulfuric acid, inatengeneza hiki kitu. Tunaanza kuona hapo blue unatokea kwenye test tube yetu. Tunaona solution yetu tayari imeshatengeneza blue ule ambao umekuja kukaa huku kwa juu, ule blue. Sasa ili tujue ni kweli ni yenyewe hii copper sulfate iliyotengenezwa humu, tunatumia test tube yetu, tunaitoa hii solution yetu ambayo imetengenezwa. Hii hapa tayari ni blue ambao umeshatengenezwa kutokea kwenye mchanganyiko wetu huu ambao tuliweza kuona hapo awali. Sasa tunataka tuhakikishe ni kweli solution yetu hii ni copper sulfate au copper 2 sulfate tuliyoitengeneza hapa. Tunaigawanya test tube zetu, nataka tuone ni kweli ni copper 2 sulfate ambayo tumeitengeneza. Tunatumia hii reagent ambayo ni barium nitrate ambayo tumeshaiandaa kutokea kwenye solution zetu nani sample salt zetu hizi ambazo tunazo hapa. Tunachukua barium nitrate hii ambayo ndiyo reagent inayotumika kuthibitisha uwepo wa sulfate kwenye solution yetu. Tunaiweka, tunaona a white solutions imefomika ndani ya test tube. Hii inadhihirisha kwamba tayari sample yetu hii au solution yetu hii ina sulfate ndani yake, kwa sababu hii barium nitrate inatumika kuthibitisha uwepo wa sulfate kwenye solution yetu au sample salt tunaokuwa umepewa. Hii tunaona tayari badiliko hili ambalo limetokea, lakini vile vile tunataka tuhakikishe ni kweli solution yetu hii ndani yake kuna copper. Tunatumia kiasi hiki cha potassium ferrocyanide ambayo tumeiandaa kidogo kwa ajili ya kuthibitishia uwepo wa copper.
ndani ya solution yetu hii. Tunahakikisha ni kweli kuna copper ndani yake, tunaweka. Tumeona kuna kama mgando fulani umetokea huko ndani ambao unakuwa na brown reddish ndani yake. Hii inathibitisha uwepo wa copper ndani ya sample au solution yetu ambayo tumeiandaa. Practicals mbalimbali kwa kutumia